Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tumekuja huku moja kwa moja kwa ajili ya kufanya mahojiano na moja kati ya wakazi wa eneo hili ambao wanapitia changamoto za kimaisha. Huyu ni mwanamama ambaye umri wake umeenda, lakini pia vile vile ni mlemavu ambapo hata uwezo wa kutembea hana, yani hawezi kutembea, lakini pia vile vile anaishi na mjukuu ambaye pia ana tatizo la autism, ambapo watu wengi sana nadhani watakuwa wanafahamu kuhusiana na maradhi hayo kwa watoto. Kuzungumza naye kuhusiana na changamoto ambazo anazozipitia, kwa sababu ametelekezwa katika chumba cha kupanga, yani kwamba kuna chumba ambacho mwanaye alikuwa amepanga yeye alafu alikuwa anaishi naye hapo, then yule mtoto inasemekana kwamba ameenda Iringa huko kutafuta maisha, amemwacha hapa mama na mjukuu peke yake, na wanapitia nyakati ngumu sana, kwa sababu kila wakimpigia hapatikani, hakuna support yoyote anayotoa. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba kodi ya pango inahitajika sehemu ambayo hiyo wanayoishi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ukimwangalia huyu mama hata uwezo wa kufanya kazi hana, kwa sababu hawezi hata kutembea. Kwa hiyo anaishi kwa kuomba. Umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo anapitia. Tukaona tuje tuzungumze naye ili naye pia upate elimu, lakini pia vile vile uweze kutoa support kama utaguswa na vitu vingine kama hivyo. So tuko huku leo kwa ajili ya kukava hiyo story. Hakikisha unakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, ujitahidi kufuatilia kwa sababu kidogo maelezo yake unaweza usielewe iwapo kama hautotuliza akili. Kwa hiyo inabidi uwe patient kwa ajili ya kusikiliza kwa ufasaha zaidi. So twende moja kwa moja tukazungumze naye. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update na story nyingine kama hizi kutoka mtaani kwetu. Mama, shikamoo.
Basi babangu, mi naitwa Safia Ibrahim.
Ndio.
Nimetokea Kibaha. Kibaha nimekaa kule sawa, nimeishiishi kule kwa na mwanangu tumejenga pale banda. Katika ujengaji tulipojenga lile banda pale, ukaji tulikuwa tumekaa nao pale. Wenzangu nimekaa nao, baba alikuwa katika mihangaiko huko na kule akatoka pale. Kabakia mimi. Nilibaki mimi pale nimekaa kujiuliza, mbona hapa niko peke yangu? Kaona sasa ngoja nitoke, nikamshauri kama mama mkwe wangu, mama mkwe, naomba nitizamie mpango wa chumba huko. Jiko nikae huko maana yake yote sielewi. Kweli mama mkwe akanitafutia chumba nikakaa, nikaja nikakaa. Nimekaa pale ndo kama banda lenyewe likaja likabomoka. Nikakuja kukaa zangu hapa kwa muda tu, endapo kama mambo yatakuwa vipi, inabidi kwamba nikute kama nikurudi kwa kule itakuwa kazi yake kubwa, sababu ni kule ni mbali niliko na maisha hapo nipozoea pale. Nilipozoea pale nilikuwa na mjomba pale, kwa tumekaa pale na wajomba pale na kina nini binamu zangu wajomba ndugu wengi na majirani. Unaona? Hasa nikotoka kwa kule tena kurudi tena kule kwangu inakuwa ngumu, kwa sababu nikiangalia ni peke yangu. Mwanangu mwenyewe naye mamangu mwenyewe ndo kama hivyo kaondoka naye. Sasa kwa naomba na kuna uwezekano nipatiwe sehemu ya kuweza kwenda kukaa nikajumuika pale na wenzangu na wengine ambao wananifahamu, ndugu, marafiki wa karibu pale, kwa hali yangu hiyo niliyokuwa nayo.
Naam. Kwanza kabisa labda ungeelezea hali yako, yani una matatizo gani labda ambayo uko nayo?
Matatizo mimi ni mlemavu. Kama ni mlemavu siwezi kutembea, ni kutambaa tu kwa kushika fimbo na magoti yangu. Kwa hiyo sio wa dukani, sio wa bombani, sio wa gengine, sio wa wapi. Katoka mtu kama vile wajukuu zangu akaja hapa, bibi mia hii hapa, na naomba tena msaada. Jamani saidieni kununulia hapo viharage. Jamani saidieni kufanya vile. Ndio maisha yangu niliokuwa nayo.
Sawa sawa. Naam. Labda nyumbani kwako kabisa ni wapi? Tuende taratibu.
Nyumbani kijijini.
Yani nyumbani kwako ni unapoishi, yani ulipokuwa unaishi awali.
Kwani Alipokuwa na awali Makongo.
Makongo.
Pale Makongo ulipokaa kaa pale kijiji changu tukatoka pale tukauza tukanunua mji Kibaha. Menunua pale Kibaha pale. Tumekaa pale ndo kama hivyo ninavyosema, mwanangu mimi sio mkazi wa muda mrefu pale, katoka toka niko peke yangu.
Yani Kibaha ulikuwa unaishi na nani?
Pale Kibaha kama vile ndugu na marafiki tu hivyo, basi majirani ndo wananifuatia pale, vipi bibi, vipi bibi, bibi hapo nasemaje, kumekucha, jambo si jambo hivyo. Basi baada kuona nikaona ngoja kwanza nitoke kwanza. Ndio nikaja pale sehemu panaitwa Goba.
Una watoto wangapi labda?
Mtoto mwenyewe huyo mmoja tu wa kiume.
Na una mtoto mmoja wa kiume. Sawa sawa. Na baba yake labda yuko wapi?
Baba yake huyo kijana wangu, baba yake yeye hana baba. Baba yake alishafariki muda mrefu. Ila yeye mwenyewe yuko peke yake, lakini amejaliwa kupata familia ya watoto watano wa kiume tupu.
Kwa kumbe ni mkubwa kabisa.
Kubwa sio kijana. Mwaka wa 77 kama sikosei.
Sawa sawa. Na yeye anajishughulisha na nini?
Yeye ni mjenzi.
Nyumba hizi kiitwa ninajenga ndio hivyo tena.
Sasa kwa hiyo wewe ulikuwa unaishi na kijana wako huyo wa kiume huko Kibaha
Nilikuwa naishi naye yeye. Ndio nilikuwa nakaa naye pale. Yeye katika
pamoja na familia yake na watoto.
Sasa watoto ndio hivyo sasa wamekuwa kwa wengine katika mishughuliko yao. Bibi ndio ambaye tunatoka haya, wengine wawili wako Dodoma kwa mama yao. Watatu wao wawili wako hapo na mwingine yuko bado ndo wa mgongoni.
Sasa kwa hiyo ulikuwa unaishi nao, sasa ikawaje kuwaje mpaka mkaja kutengana? Yaani wewe ukaopo huku na mwanao yeye yupo sehemu nyingine. Mwanao sasa hivi labda yeye yuko wapi?
Yeye yuko Iringa na yeye ndio ambaye alivyotoka pale baada ya kutoka ndo katika kuhangaika hangaika wala kaja kufanya kazi hapa kufanya kazi ndio vitoka hapo kwenda zake Iringa ndo hajarudi tena. Na aliondoka mwezi wa 12 yule mpaka mwezi wa 12 yule pale leo mwezi wa pale tunasema mwezi huu ndio mwezi wa pili huu.
Mwezi wa 12 huu wa mwaka uliopita.
Ule pale na huu hapo ulopita juzi huo. Kwa miezi 12 mara mbili. Kwa hiyo kama na si ndio mwaka tayari hapo.
Kwa hiyo ana mwaka mzima.
Ndio sijamuona hajatuona. Kwenye simu hapatikani, kwenye redio hapatikani.
Kwa hiyo yani yeye alikuaga wakati anaondoka labda kwamba mama, mimi naenda Iringa.
Aliaga sasa alivyoaga kama ni kuaga ndio kaoga kaaga katoka tu kupo. Mimi mama niko Iringa na Iringa umeenda lini? Nimeenda sasa hivi na siku ya pili si na siku ya tatu niko huku. Mbona hujaja kutuaga? Imetokea tu dharura tu ghafla. Nikamwambia kama ghafla usitusahau kama kawaida. Haya, tunashangaa kenda akakaa pale moja kwa moja aeleweki. Bado hajarudi na mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo yeye alipoondoka Iringa, yeye alikuacha wewe Kibaha kwenye mji wako.
Aliniacha pale. Baada ya kuniacha pale nilikuwa nimekuwa hapakaliki, ikabidi nitoke. Si ni msaada kwa jirani tu. Kaona sasa ngoja niende kwa mama wangu mwingine ambaye alizaa naye mtoto wa pili. Naye kama ni msaada tu kwa upendo wake. Basi mama njoo ukae hapa, naye ana imani na mimi. Kwa nini mama hivi unasemaje maji haya si nani na nini. Tumekaa vizuri sasa kichochote ni nyumba tu. Ilipofumuka ile nyumba ndio imeharibu udugu. Na jambo la pili haswa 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 nifunguke. Pale tulipokuwa tumekaa kule Kibaha. Ni yangu kubwa nikamwambia kwamba we mwanangu kama hutaki kukaa huku na kuona kama sio mkazi wa hapa hupendi. Basi kila siku kila mwaka nikae mimi tu hapana. Nachotaka basi tutafute mteja tufanyeje? Tupauze hapa ili tufanyeje? Nikanunue kule ambapo kwa hapo alikonizoea mimi na wananijua mimi nilivyo.
Ambapo ni wapi huko?
Nini pale? Palikuwa Makongo. Makongo ndo tulikuwa nini? Ambapo ndo Kibaha. Tutoke tena Kibaha kule aje nitafute maeneo kwa huku. Na huko wenyewe sio kuna sehemu kunaitwa Goba. Sijui mnakujuaga Goba huko. Ndio huko Goba huko huko nikakae pale. Kweli mama wangu alinitafutia hata kiwanja, akanitafutia sasa tatizo anasema kwamba pale hapauziki mpaka yule ambaye aliyepauza aje ninilie tena atie saini ndio uuze. Unaona? Sasa mama njoo basi tufanye mchakato. Wewe kisha nifanyie maarifa. Ukiniweka sehemu ukinijengea tu banda langu nikakusanya juku zangu mimi nikakaa. Wewe hata ukaenda sehemu gani kufanya kazi, wewe kafanya. Najua kama niko sehemu nimetulia na wajukuu zangu. Sasa wajukuu zangu wanashindwa kukaa na mimi. Nyumba zenyewe ndo kama za shida, umekuja kukaa kwenye mamangu kijumba na mjukuu kubwa utakuja kukaa hapa ndani itawezekana? Hata mwenyewe kwanza sheria sio vizuri. Ila imekuwa tu shida tu. Unaona imeleta ni shida. Lakini vinginevyo ilikuwa sio mtu wa hivi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kwamba ulikuwa unaishi na kijana wako, ulikuwa unaishi na kijana wako wa kiume pamoja na watoto wake, lakini yeye kijana wako akaamua kwenda kutafuta maisha Iringa. Sasa baada ya yeye kwenda Iringa, wewe sasa ulikuwa umebaki pale peke yako. Sasa ukaamua kwenda kukaa kwa mkweo yani. Kwa mkweo ndio unasema kwamba nyumba imepata hitilafu, ndio ikabidi uondoke sasa. Sasa ule mji wa pale ulipokuwa umetoka mwanzoni anaishi nani?
Wapi hapo?
Hapo Kibaha sasa.
Kibaha. Kibaha hapa kuna kijana tu nimemweka pale, wanakaa kama unasema ndo wapangaji kwa shilingi 10,000 10 10 pale ambayo kupata pata mahitaji. Lakini sasa na wenyewe washahama kutokana na nyumba yenyewe kwanza vizuri haijakaa kaa vizuri, wamehama. Nasema kuna kabakia kijana mmoja ndio yupo pale ndani.
Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo sasa ulivyoenda kwa mkweo nao pia nyumba unasema kwamba ilipata hitilafu. Hebu tuelezee kiundani zaidi hitilafu gani na ikawaje?
Ile nyumba ilibomoka, ili bati juu. Na yeye mbaya sio ya kwake, kama alinipangishia tu, sio ya kwake. Yacho ndio nishauri zaidi kama ni kuuza kwa kule au kama ni vipi, anifanyie mpango wa kiwanja, nijenge pale, nini patikane banda pale ili nikaishi pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wewe sasa ulivyotoka kwa mkweo imekuwaje mpaka ukaja huku?
Huku ndio kuja kwangu huku, ndio kama hivyo mjukuu wangu ndo akasema basi twende ukakae kwa baba. Hasa wewe utakaaje hapa nyumba yenyewe kama hivi imebomoka. Unaona? Twende ukakae kule kwa baba. Ukikaa kule kwa baba tampigia simu. Aje pale umuelezee au apate habari za pale. Kusudi afanye tena mchakato kufanya kama kuja kutafutia tena sehemu uje ukae, aiza kama tukwenda kuuza ile banda Kibaha ndio iwe hivyo. Nikaambia basi sawa, amefanya akili. Na mama mkwe naye akanishauri hivyo, ndio kuja kwangu hapa.
Kwa hiyo kule Kibaha sasa, Kibaha kule umesema kwamba kuna kijana anakaa, lakini wewe umeamua kuja kuishi huku sasa.
Kutokana na upeke kwamba nisaidia hamna kule. Nikafuata kwamba nikakae karibu na mama mkwe huyo anisaidie.
Kwa hiyo sasa huku unapoishi upo karibu na mama mkwe.
Wewe kwa Goba hapa nipo tu na wakina dada hapa. Mama mkwe mwenyewe nilimfuata mwenye hichi chumba aliyopanga hapa hayupo, ndo anasema yuko Iringa na huyo mwanangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni mwanao ambaye yuko Iringa, mkewe ndo alikuwa anaishi hapa.
Wako
Kwa hiyo sasa wewe umekuja kukaa hapa kwa chumba ambacho alikuwa amepanga.
mwanangu na mwanangu sasa kukaa yule mamangu naye aliye kutoka sababu baada ya kuangalia yeye naye ndo kapanda gari alivyojifungua mtoto ndo akasema basi mimi naondoka huko kwa mama, naenda kumfuata, nampigia simu na mwenyewe apatikana, baba wewe nenda tu, ndo kamfuata wako wote huko Iringa huko.
Aha. Sasa hapa wakakuacha wewe mwenyewe.
Hapo ndo wameniacha hapo na wakina nini hapa wa ndugu zangu hapo hao.
Yaani hawa ni wapangaji wenzio sasa.
Hao wapangaji wa mama mkwe wangu.
Sasa kwa hiyo hapa huu ni mji wa mkweo sasa.
Ah, wewe mji upate wapi? Na yeye kapanga tu hapa kwa mwenyewe kwa Mbagala.
Sawa sawa.
Mwenyewe kwa Mbagala nasikia.
Naam. Kwa sasa hapa wewe unaishi wewe mwenyewe.
Niko mimi mwenyewe na kijukuu na kitoto hicho, huyo mtoto wa mjukuu wangu.
Mtoto wa mjukuu sasa, mtoto wa mjukuu ambaye mwanao ndo yuko huko Iringa.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Naam. Sasa hapa huduma unazipataje?
Huduma kama hivyo mjukuu wangu ukipita hapa, bibi shika hiki, ndio hivyo. Ukipita tu basi na mimi nipo tu, ndo sina tena chochote cha kupata, nalala.
Sawa sawa.
Nalala.
Na umejaribu labda kufanya yaani kwa kifupi unaweza kusema kwamba kama vile labda mwanao ameondoka amekutelekeza, ni hakukumbuki.
Ndio mfano ndio hivyo hivyo. Kama ndo utelekezaji sema ndo kwamba ajifanya kama vile ndo kazi zimemzidi, lakini kama ni kutelekeza kwa sababu gani? Muda aliondoka ni muda mrefu, mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 12 ni kitambo. Mpaka sasa hivi tunavyoongea mwezi wa pili huu hapa. Unaona, si kwenye simu hapatikani. Hapatikani kwenye simu. Namtafuta, simpati, mtafuta, hapatikani. Najaribu kuombaomba simu kwa vijana hapa, natafuta, hapatikani.
Na wanaye labda ambao ni wajukuu zako wenyewe nao pia hawakusaidii chochote.
Wanangu kama babake na yule pale. Naye ana majukumu, ana watoto wake naye yuko kwa bibi, asema nitafanyaje bibi? Hali yenyewe kama naye hana kibarua maalum, yeye muendeshaji boda boda tu na dei waka na kasema nikipata ndio na kodi ya nyumba ni mama we, bibi wewe mtafute baba tu, nampataje na mimi nitafutieni basi nitajitahidi baba sina baba tunampigia simu na sisi baba mwenyewe hatumpati. Tunampigia simu baba mwenyewe hatumpati. Sasa itakuwaje? Hai itakuwaje? Itakuwaje hapa nipo ndo nashangaa. Tusielewi.
Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo umekuwa ukiishi hapa peke yako sasa.
Ndo nasema niko peke kwa sababu peke ndo kama hivyo. Mpaka apite mtu akusaidie alichokuwa nacho mfukoni. Na kwa dunia sasa hivi hata kama atakupita sema ananinyima, kumbe sengine nyingine hana. Utamwomba naomba nisaidie, bwana sina, utaona sio kaninyima, kumbe sio, na yeye na mambo yake nyumbani. Atakupita tu. Na kwa nasema wewe sema kaninyima yule. Toka ni kumbe sio hivyo. Ndo kama hivyo.
Kwa sasa hivi unaishi wewe na mjukuu kwa mwaka mzima.
Niko hapa. Niko hapa. Nani yangu yote nachotaka arudi hapa, nachotegea tega kwamba arudi hapa. Akisharudi hapa anichukulie nini afanye mchakato kwenda kupauza tu pale, mimi nisogee kwenye familia ambayo wanayonijua. Kwa sababu najaribu kuuliza mpaka nimeuliza mpaka wajumbe wanasema huwezi kuuza mpaka aje ambaye leo alinipa aje atie sahihi. Huwezi kuuza mpaka aje pale atie sahihi. Lakini mimi na mazingira magumu kusema kweli, makazi ya kukaa shida. Maisha yangu kula kwangu tabu, maradhi yangu matatizo, ndo kama hivyo.
Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo changamoto kubwa ni chakula.
Chakula, sehemu vyakula, sehemu ya kulala, pesa kama vile kununua angalau visabuni sabuni kwangu inakuwa tabu kupata.
Sina mradi wowote, nipo nipo tu.
Sawa sawa. Naam. Kwa kama kwa mfano labda mtu akitaka kukusaidia, labda unatamani akusaidie vipi? Yani upate biashara, upate makazi, au unataka msaada wa aina gani?
Kwa mfano, ina maana kwamba sawa, mtu mwenye shida vyote atahitaji, lakini ningepata sehemu kwanza ya kujihifadhi, kusema kama yule bibi yuko sehemu fulani pale, uongo na kwa hata mjukuu wangu kama ukipita, bibi vipi? Ah, nipa basi pokea maharage. Tunakaa na niko kwenye chumba changu nachemsha. Basi hapo unakaa mawazo mwenye nyumba naye. Na tena jambo la pili na mwenye nyumba kwamba na kodi yake hawajampa na apotezea muda. Sasa kama mimi hapa nitatoka namwachia chumba chake mwenyewe aendelee kupangisha watu wengine. Kwa sababu nimeshapigiwa simu zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu. Panadaiwa kodi hapa. Sasa mimi nakaa tu ndio hivyo kwa shida. Lakini kama ningekuwa na uwezekano ningetoka. Naye kama mtafute mpangaji mwingine akae apate nafasi ya chumba chake.
Sawa sawa. Kwa hiyo chumba ambacho sasa hivi unaishi unadaiwa kodi pia.
Hiki chumba wadaiwa wao wenyewe, mimi nimefanya kuja kukaa tu mara moja. We, mimi babangu nitaweza wapi kulipa kodi? Wanadaiwa wao wenyewe.
Kwa hiyo tuseme kwamba ni mwanao ambaye alikuwa amepanga anadaiwa kodi.
Anadaiwa kodi yeye na mke wake wajawalipe. Basi ndio hivyo babangu. Na sasa wenyewe hapo
Sawa sawa. Na ni kwa muda gani sasa hivi kuna tatizo hilo la kodi haijalipwa?
kwa sababu mwenyewe bwana mtu mwenye chake anakuambia hela zangu nadai nyingi, kwa hiyo sielewi kama ni shilingi ngapi. Akishakwambia hela zangu nyingi na ndio tegemeo langu hapo katika maisha yangu nina nini, jue mtu imezidi hela. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Naam. Je, kijana hajawahi kukutafuta tokea alivyoondoka kwa hajakupigia tena?
Hajanitafuta, hajanipigia simu, sio siri wala nini. Hajapiga simu mpaka sasa hivi tunavyoongea. Hata sasa hivi niombe hapa nipige, unayempigia sasa hapatikani. Tena nampigia kwa sasa hapatikani.
Naam. Sasa mama, tulikuwa tunataka tuzungumze pia kuhusiana na mjukuu ambaye umeachiwa. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaachiwa mjukuu?
Huyo mimi hajaniachia kwamba usema kaniachia. Yule mdada ana wazazi wake wapo vizuri tu. Lakini baada ya kuona mimi niko peke yangu, yani ule upeke tu ule pale, na kunyonya keshaacha. Anasema ni hawezi kutembea lakini kunyonya kwa shafanya kashaacha. Wewe kama unataka kuhangaika kutafuta tafuta vya kutafuta katafute. Huyu niachie mimi nifanye nini? Kama hivi nakaa naongea kwenye mtoto naye mtoto kikaa ndani lele lele, nimekunywa uji tunakunywa naye kalia lia ndo kama kaongea. Unaona ndo kama vile pepe ananisaidia mimi. Bibi kweli kama kiba tu kibaka akiwa na miaka 3 kuna Kibaha kule kweli katuachia kule. Na kweli kwa uwezo wa Mungu ndo kama hivyo naishi. Sio kwamba nini ashindikana kumchukua, hapana. Anaweza kuchukua mtu ashindwe mtoto wake kumchukua. Unaona eh? Lazima ataweza tu kumlea. Kawezaje kukaa nini tumboni kwake atakasha kumlea? Hapana. Angemwekea hata msichana wa kazi akawa anambembelezea. Lakini mimi kwangu ndo sema mjukuu wangu niachie tu mwanangu nikae naye mimi niwe naongea ongea naye kweli anapokaa huko atachopata haya. Vipi huko hamjambo? Si hatujambo. Nasemaje njaa? Haya subirini hivyo hivyo siku zinaenda. Ndio hicho.
Kwa huyu ni mjukuu, mtoto wa
Mtoto wa ninio, yani mwanangu mfano kama wewe na mwanao, sasa mwanao apate mtoto naye. Mtoto wa mjukuu wangu mimi hapa huyo. Mtoto wa mjukuu wangu wa kwanza, wewe mwanae wa kwanza na kazunguka mitaani kapata mtoto huyo hapo. Na hivyo naye kwa hiyo kazunguka tena mitaani ana mtoto mwingine kwa wawili hao. Huyo mwingine kwa mama mwingine. Unajua na vijana sasa hivi hawakai na mdada mmoja. Kamkorofisha korofisha dada yake ikabidi afanyeje? Aondoke zake baada ya mauzi. Lakini haswa mambo magumu. Tena mpaka hivi leo nimekaa nikasema nitaka bidi nifanyeje jua nikitaka nende zangu pale. Juzi nimeongea na mjumbe. Basi ngoja nini tutalifikiria hilo jambo. Sio na wasiwasi, niambia sawa. Na nikaza mjumbe na ni wazo wangu kubwa ambaye wafanyeje, wanifanyie mpango wa nauli. Wapate wanipangie pangie nauli, wanisaidie nauli, nigeuke, nifanyeje? Niondoke. Unaona eh?
uende wapi sasa?
Hapo sasa. Na sio kama ningeenda kwanza kwenye lile banda Kibaha. Nikaliangalia liko hai au ndio shalipitia upepo nao ushapita sijui, ndio ilikuwa wazo langu nilikuwa nawaza. Sasa mtoto mama mkubwa tukae kwanza, tutaenda tukae kwanza, tukapoteza poteza tukapaka sasa hivi mnatukuta hapa. Labda mngetukuta pale. Kuomba msaada wa nauli.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo kwa sasa hivi changamoto ambazo unazopitia za kijamii za kawaida ni zipi?
Za kawaida kama maisha njaa, mavazi, sehemu ya kulala inakuwa tabu.
Sasa kwa hapa mwenye nyumba mwenyewe anataka kuwatoa.
Ndio kama ulivyosikia. Yasema ndio sema ndio hivyo anachuma kwamba uungwana, wewe sema ngoja kwanza tumsikilizie, lakini ndio hivyo mtamsikilizia tukasema mamake mwenyewe hapa naye kazi zake zenyewe nazo. Na huyo sengine mshahara unakuwa bado hajapata, naye changamoto zake na nyingi nyumbani kwao nako. Si mlaumu. Naye kijijini kwao kama kuna wadogo zake. Ada si madaftari ufanye naye kule yupo na huko yupo. Kwa hiyo hata sasa nikamlaumu sana, ndio hivyo inavyokuwa.
Sasa kwa hiyo mama wa mjukuu ambaye unakaa naye yuko wapi?
Huyo yuko kama sikosei Kibamba.
Sasa kwa hiyo mnawasiliana na kusapoti kidogo kidogo.
Hapa sasa hata ukimpigia simu unampata, naongea naye. Subiri nitachokuwa nacho nitawapeni. Mpaka jana juzi, jana nimeamka mwili wangu unaniuma uma. Huyo dada akampigia simu kuwa bi mkubwa anajisikia homa homa. Haya basi asante kunijulisha, nitakuja, ngoja niangalie angalie kwa mipango. Nahisi kama atakosa leo sio kesho anaweza akaja.
Sasa kwa support unaipata kutoka kwa mama wa mjukuu ambaye unaishi naye. Lakini ukiachana na hivyo, wakati mwingine ukikwama kabisa, ni nani ambaye anakusaidia?
Ndio kama tena ninyoshe mikono pale barabarani, baba ujambo, samani nisaidie angalau nipate hata angalau unga. Mama ananipa, ndio tunapata kula. Ndio hivyo tunakula. Kama kupita ndio basi tunalala. Ndio hivyo babangu. Lakini shida. Shida sana kubwa tu. Yaani hapa sana kama ningepata msaada sasa kusema nimepata sehemu nikapata ya kukaa. Yaani hapa ningekuwa afadhali hata kama nitaomba msaada wa kula, jua sehemu ya kulala ipo. Unaona? Lakini sasa maisha unakaa kama kunguru, da inakuwa shida kweli kweli. Basi tu. Ndio hivyo babangu.
Kama hapa unapoishi tunaona kwamba kuna majirani, kuna wapangaji wengine hapa. Je, wanalizungumziaje hii changamoto ambayo unakutana nayo?
Naona ambaye wewe ingebidi kwa bibi upate sehemu ya kukaa. Unaona? Sasa kama hivi wenyeji wanataka chumba chao inakuwaje? Ambaye ni kweli. Sasa kama ningekuwa na hela ndio ningetoka kwanza kidogo, ningeenda kwanza kwenye hilo banda nikaangalie kwanza. Ndio hivyo, unajua kila mtu mambo yake. Sasa mambo yamekuwa magumu, sio kama vile zamani. Kabisa kama nilivyokuambia, unaweza kusema kaninyima, kumbe hana. Unaona? Utampa zambi bure. Unaona? Basi unashangaa shangaa. Lakini kama ilikuwa ni yangu, ningetoka kwanza hapa, ningepata nauli. Niweza kuangalia hilo banda huko linaendelea vipi, maendeleo kuko vipi, sijui, ndio hivyo. Lakini kwa kifupi, mwanangu katoka, hana mpango na mimi, ana mwaka mmoja na miezi miwili hapa hii. Kwa kweli. Ya hata ile barua kiasi kwamba alikuwa siku za nyuma zile pale, ilikuwa kidogo na bahati, lakini sasa hivi wala tena. Mpaka juzi nimeongea na mama mkwe, nikaomba simu, asema wewe nani, kuna baba mmoja jirani yetu hapo alikuwa anampata Gerevasi, lakini sasa kumpata kwa sasa hivi hapatikani. Anamtafuta naye hapatikani. Hasa baada ya kusikia mumenipata mimi ndo anatuzimia simu vipi sijui. Hasa kwa sasa kibidi vile mama fanya msaada serikali kusaidia, uje uze tu kiserikali kama kunawezekana. Uje na serikali ufanye hapa mpango wa kuangalizia hapa wa mteja nani nani apanunue hapa, uende ukasabu mama kama hivyo utakuwa unahangaika mpaka lini? Na sasa hivi kama hivyo uwezo ushachoka sasa hivi kama hivyo hali nyendo kama hivyo inakuwaje? Tafuta kiserikali tu, kwani uko kuambia vipi kwamba ukija hapo unakuja na serikali mpaka kutoka mpaka kule Kibako wanaongea na mjumbe serikali za mitaa nini, si mambo yanaweza kaenda kama sasa, ngoja nijaribu kwanza hilo. Kasema jaribu ndio maana yake kila siku na mwana ndo kama hivi hapatikani, na mwana ndo kama hivi hakupigii simu, na mwana ndo kama hivi hajali, inakuwaje? Mama utaangukia wapi? Ndio hivyo.
Katika kuzungumza na majirani, majirani wanasema kwamba ulikuja hapa usiku na ulipewa kiasi kidogo cha fedha. Hebu tuelezee kisa kilikuwaje mpaka ukaja huku siku ya kwanza kabisa kufika hapa ambapo ulikuta kwamba kuna chumba ambacho alikuwa amepanga mkwe.
Hapa ndio baada kule nyumba ilibomoka. Mfano hapa nilikuja Jumatano, tarehe ndo nimesahau. Ilikuwa siku ya Jumatatu ilibomoka ile banda, ndio Jumatatu, Jumanne asubuhi tukajadili basi Jumatano tutatoka hapa. Hasa kinango naye ana shughuli zake ndogo ndogo, naye yuko gereji si wapi huko anakojua. Nikirudi mapema nitakuja kufuata bibi nikupeleke kwenye saa 9 saa 10 nitakuja kidogo.
Nani huyo?
Mjukuu wangu ambaye wa pili huyo anaitwa Ibrahim.
Maskini kidogo alichelewa kurudi. Kwa sababu moja bibi pamoja kwa nimechelewa. Usafiri nilivyokamata hapa rafiki yangu nimemuomba huyo hela kidogo anipunguzie angalau sitakuwa maana kule nini kwenye kule Bunju kwenye kule mbali. Na vile kama vile nimemuomba nipunguzie punguzie kidogo. Hapo hapo kanambia na nafasi anaweza kanipeleka. Kwa hiyo tusiweke usiku tuondoke bi. Ndio akaja pale kama saa 2 hivi. Ile saa 2 ndio kutoka pale mpaka kuja kufika hapa ni mbali, ndio nimefika mpaka hiyo saa 5. Ehe. Ndio kufika hapa ndio kama vile anavyoelezea huyo mama. Nika nini ndio mjukuu wangu akagonga hapo, akatoka huyo dada, akatoka na dada wengine. Sasa hapa ngoja kwanza tufanye mchakato. Ndio kumpigia mama mwenye nyumba. Mwenye nyumba ongea na mjumbe, mtafuteni mjumbe. Wamtafuta mjumbe. Kweli wajumbe walikuja hapa usiku huo saa 5. Kaongea nabo, mfungulie aingie. Na hata hivyo ndo kama hivyo unavyosema hali yake, ingie kama ndio yuko vizuri tu. Naona kama kidogo ingekuwa sababu sasa hivi muda umeenda hapa. Yeye tufanyeje tu, msaidie tu akae kwa ndani. Ndio wale wajumbe kufungua mlango, kuingia kwenye kulala. Na akina dada ndio kumekucha mpaka asubuhi, ndio hivyo tunaendelea na maisha ndio kama hivyo kama alivyokusimulia.
Kwa hivyo ndio ulivyokuja huku sasa.
Ndio hivyo kuja huku.
Basi shukrani sana bwana. Lakini kwa kumalizia malizia, umesema kwamba unataka upate nafasi sehemu ya kukaa.
Nipate sehemu ya kukaa. Nipate sehemu ya kukaa kwangu ndio ingekuwa vizuri zaidi. Maanake mtu unapokuwa na kwako, ukiumwa mtu uko kwako, mwenye 200 yake utumie uko kwako, umekaa umefika kama unakaa mwisho wa siku. Na hiyo uvumilivu utafanyaje? Yule mama anaweza kawa na uvumilivu, kuna mjukuu, kuna mtoto asema mama bwana siku zote na hizi nini hizo. Inakuwaje kwa kitu kama hivyo? Usimweke tu mtu mwingine tupate. Itakuwa mbaya atakapokuja kuamua vile, sio mbaya kwangu. Itakuwa kwa mkorofi ni mwanangu, kwa nini mwekee muda? Na hivyo kajitahidi kweli mama wa watu. Sio leo ili kwamba nitoke hapa, ni muda tu mpaka sasa hivi anafanya tu uvumilivu wake tu, lakini kusema ukweli mama watu kajitahidi mpaka hivi. Lakini hasa ningepata sehemu ya kukaa nikaenda nikaishi mimi.
Kwa hiyo je, ikitokea labda ukitengenezewa mji Kibaha, ukitengenezewa mji Kibaha, umesema kwamba Kibaha una sehemu, una mji. Kwa hiyo je, ukitengenezwa makazi Kibaha unaweza ukaenda kukaa?
Kule kwa mfano kule kuuzwa kule, ndani yangu nijenge pale banda goba pale kwa mama mkwe wangu karibu.
Kwa hiyo yani wewe kukaa Kibaha hutaki, unataka kule pauzwe, ukae sehemu ambayo kidogo kuna watu ambao unafahamiana nao.
Sitaki kwa nitoke. Wananifahamu. Mama pale pale mlemavu, mama pale mzima, mama pale ananijua nilivyo. Ndoni yangu kubwa kusema ukweli. Ndoni yangu kubwa ilikuwa hivyo. Na mwanzo kabisa mimi nilikuwa nakaa pale Makongo. Makongo pale kwa mjomba wangu. Tulikuwa mjomba na mama na ndugu zetu wengine wengine kama kifamilia. Hasa baada ya kupata mtoto wake wa kwanza, mtoto wake pia wa tatu, akasema mama, mimi sasa hivi umri mfanya mimi ushasogea napata watoto. Kwa hiyo kwa babu pekee hapatutoshi, hivi tupate sehemu tujenge banda, tuweke na nini eneo lingine kwanza kupanda nini mboga mboga. Nikamwambia Abedi utaweza, jina lake Abedi. Abedi utaweza, tusije tukaachana njia ya panda. Tusije tukaachana njia ya panda kesho kutwa ikawa shida. Hamna mama. Kwa kweli miaka mitatu, mtoto miaka mitatu nikamwambia Abedi uwezi, utaniacha njiani wewe. Hamna mama, naomba utaniacha kwa sababu ndio kama hivi utakotoka hapa mpaka kufika huko tutaenda utakuwa wewe ukae kule, ushazoea kukaa zako huku, ndio kama hivyo. Mama sina ndio kwa kweli kuna wakati nilimpata nikamwambia sasa unayaona si ndio haya? Haya ndio nayaona yashaanza tayari, hapo mbele itakuwa vipi? Ndio kama hivyo sasa hivi. Basi tuuze pale. Yaani hapa uze tu pale. Pale Goba pale wakati wote masaa 24 kwa Mkongo pale mimi nikapata kiwanja pale. Nikaweka banda langu hata la vyumba viwili. Hata sipoje mimi sitaki hata nyumba ya sifa. Kizungushiwa tu vitofali kama hivi. Umeme uwepo usiwepo, nikaweka kibatari mimi siku zinaenda. Nikaweka mshumaa mimi siku zinaenda. Kichwa kimkeka changu nikibandika hapo aka, kisufuria changu kijiko changu hapa, nasema asante Mungu. Sasa inashindikana kule kuja, kwa nini asije? Basi hicho kinaniunguza kichwa sana. Lakini kama ningekuwa na uwezekano nasema kiserikali twende tukafanya hivi tufanye hivi pale. Nini? Ai, hata kesho namuita mjukuu wangu mdogo, tunapanda gari mara moja tunafika pale. Na eneo hili hapa hili hapa ningepata mteja mimi nauza. Nikamwambia twende tukajenge kibanda chetu pale tutulie. Mimi ndio inashindikana kwa sababu yeye ndo ananiwekea usiku.
Na hayupo sasa.
Na hayupo, na hata jinsi ya kumpata nashindwa. Unaona, hayupo. Yaani hayupo kweli, wala si uongo, hayupo. Hapo ndio nilipoona kujua kwamba hey, mtoto gani wa kiume anakuwa, hata wasema watoto wa kiume anakuwa hawana huruma, mwanangu kazidi. Sasa fanya inge kama wenzangu. Haka mimi singeni kwa sababu sawa nimechoka, lakini wasema wenyewe vijana nimechoka, lakini kibarua kwa wenzangu ningeenda nalima pale napata 200 nakula. Kuna kazi ya kufua, kuna mambo ya kufua fua kwa watu sasa hivi. Unaenda kufua mtu akupa 500 yake, si unakula. Sasa mimi uwezo wa kufua kwa mtu sina, wa kufagia kwa mtu sina, sijui kusema nikamwanulia mtu nguo zake nikafanya sina. Naishi vipi nafikiri kwa mfano? Nipo nipo tu wanangu, nipo nipo tu. Napata shida kusema kweli. Shida.
Shida.
Pole sana.
Asante babangu. Yaani na shida.